Yaani imeniuma, imeniuma, yaani unajua imeniuma kuliko hata sijui hata niseme kitu gani.
Watazamaji hawajakufahamu jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amaira.
Okay, Amaira, nini hasa ambacho kimekufanya wewe ili jambo likuguse ikiwa hauna undugu wowote na Diamond?
Kilichonifanya mpaka mimi kimenigusa, Diamond mimi nampenda kama mimi msanii wake. Kutokana na nyimbo zake anazoimba, nanigusa sana, napenda anavyoimba, napenda kila kitu. Ni hivyo.
Baada ya kusikia jambo hili limetokea na limemgusa moja kwa moja Diamond, kwako wewe umelipokeaje?
Kwangu mimi nimelipokea vibaya. Kwa nini kwanza huyu baba kusema hivyo? Kwa sababu gani na ameamua nini? Na kwa nini hizo picha zinazopostiwa ina maana gani? Mimi siamini kama zile picha zinazowekwa hao watu wanatuma ni za kweli. Mimi najua tu vitu sasa hivi kuna mambo ya kuedit. Vitu vinaeditiwa, vinabandikwa hapo, vinawekwa. Unashangaa mwisho wa siku unasingiziwa, oh, fulani kafanya kitu fulani au fulani amefanya hivi, lakini kumbe nini? Sio, ni utaalamu tu wa watu.
Lakini kwa maelezo yake anasema kwamba aliingia kwa P Diddy na vitu ambavyo vilifanyika anaogopa kuvielezea.
Nani aliingia kwa
Diamond?
Amesema yeye aliingia kwa P Diddy.
Yeah, si hujasikia mtandaoni wanaongea jamani, mambo yameongeleka mengi kwa kweli. Sema ameingia kwa lengo la kufanya kazi, lakini mwisho wa siku kilichotokea hakiwezi kuelezeka.
Kuingia anaweza akaingia, lakini sio kwa hivyo vitu vinavyoongeleka. Kaingia ba kwa issue za kazi tu, lakini sijui mafuta nini. Mimi siamini.
Ingekuwa ni wewe sasa, issue imetokea kama hii, labda ungefanya maamuzi gani ya haraka haraka?
Issue ya nani?
Issue ambayo imemkuta Diamond.
Yaani ningefanya maamuzi hayo paka mwenyewe angesema hiki kitu gani? Ningefanya maamuzi paka mwenyewe angesema hiki ni nini? Dunia yenyewe ingeona chungu.
Kipi ambacho kinakuvutia kwa Diamond hadi hata uanze kumfikiria yeye tu na usifikirie mambo mengine?
Kitu kinachonivutia mimi ni sanaa yake, ni uimbaji wake. Aendelee zaidi kuimba na akikuze zaidi kipaji chake, maana Mungu kuna njia amemuoneshea.
Diamond alisema anataka awe tajiri wa kwanza. Unadhani yale maneno alizungumza inawezekana kwa sasa hivi?
Ya, inawezekana, kwani siwezekani?
Sababu ya kufanya iwezekani nini?
Pambanaji tu wa mtu.
Labda unadhani huenda hii ndio ilikuwa chanzo cha kufanya awe tajiri wa kwanza, hii swala la P Diddy?
Hapana, isingesaidia. Hata kwenye Biblia imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Huwezi ukapata tu kitu kirahisi tu kiasi hicho. Lazima kuna ugumu wake, lazima umepitia changamoto ndio unakuja sasa, unakuja unafanikiwa.
Kwa unaona kile alichozungumza ni halali, kwa inawezekana yeye akawa tajiri wa kwanza duniani, sio Tanzania peke yake.
Anaweza, anaweza, na hakuna kitu kinachoshindikana. Hakuna. Kama kweli una nia, nafanya kazi yangu mimi kwa ajili ya hii na hii, na unamwomba sana Mwenyezi Mungu, atakusaidia. Unafanya na utatoboa kabisa kwa imani zaidi ya hapo.
Na achilia mbali na burudani ya muziki, kipi kingine ambacho unapenda kwenye moyo wako?
Kwenye moyo wake, kwenye moyo wangu mimi.
Kwenye moyo wako wewe?
Nachokipenda mimi kwa muonekano wake.
No, nauliza kwamba achilia mbali na mambo ya muziki, nazungumzia mambo mengine, kipi ambacho kwenye moyo wako unakipenda sana ukiachia muziki?
Mimi napenda sana kusali.
Sale.
Yeah, sana, jambo la kwanza.
Kweli?
Kabisa.
Sasa hata kiona ulivyo hivyo na kama vile masuala ya kusali kama vile wewe hayapo kabisa, ulivyokaa muonekano wako, umevaa cheni kubwa hivi, msanii wewe ni msanii? Mwigizaji? Kweli?
Ni kweli.
Unaigiza? Unapatikana wapi, mtandao gani?
Ukiingia kwenye akaunti ya Andika Tetesi kwa Mjomba utanikuta humo YouTube. Yeah. Na ni dancer pia, anacheza, fanya video vixen.
Wow, kumbe una vipaji vingi.
Yeah.
Okay, nataka Uzungumze kwa mashabiki wanaofuatilia hizi habari ambazo zinaendelea duniani. Nini unawaambia labda wafanye nini kwa sasa hivi?
Mimi nachotaka kuwaambia mashabiki wasiamini sana, yani wasiamini sana uongo. Na wasikimbilie kuongea ongea maneno ambayo hayana ushahidi wala uthibitisho. Yeah, waongee kitu ambacho kiko cha ukweli. Kama unaona kitu haukiamini, haukielewi, basi usiongee, kaa kimya. Na usisambaze sambaze habari za umbea. Mungu hapendi kwanza. Yeah, Mungu hapendi.
Una mpenzi?
Sina, nipo single.
Uko single?
Yeah, niko single, sina mpenzi.
Una mpenzi kweli wewe?
Sina.
Watu wanakusikia.
Yeah, sina mpenzi. Sitaki kuwa na mpenzi kwa sasa hivi.
Kwani hutaki kuwa na mpenzi?
Ah, pale moyo wangu utakapofunguka kuamua sasa niwe na mpenzi na kuwa naye. Sasa hivi bado moyo wangu.
Ushawahi kuwa na mpenzi?
Yeah, nishawahi kuwa naye.
Kwani uliachana naye?
Ah, alikuwa na mambo mengi, nikaamua tu nipotezee.
Yaani kwamba alikusumbua, alifanyaje?
Kwanza aliniambia kutokana na hii kazi yangu ya sanaa, afu na kuna video fulani nilikuwa nimeifanya ya Vix. Kwa ile video alivyokuja kuangalia, yeye ni mtu ambaye unajua sisi wasanii, ukiwa na mpenzi ambaye sio msanii ni mtu wa kawaida. Afu tena huyo mpenzi wako kidogo awe na moyo. Sasa yeye mwenzangu alikuwa na moyo wa uvumilivu kwanza. Alikuwa ni mtu mwenye hasira. Kwa alivyoona ile video ikaonekana mimi namchiti, kati mimi ilikuwa tu kama ni kazi. Kama mbele ni kazi, unajua ile kazi kushikwa shikwa nafanya fanya hivi hivi. Akasema hapana, wewe huyu ni mtu wako, kwa nini akufanye kama hivi?
Kipi unakikumbuka kwake ambacho ni kizuri hautakisahau?
Mimi nachokikumbuka kwake upendo tu alikuwa ananionyesha. Mimi napenda sana kupendwa, alafu napenda sana kudeka.
Nakudeka eh?
Sana nikipata yule mtu ambaye ananipenda kweli. Alafu na shida yangu mimi moja. Sipendi kuwa na mahusiano kwa haraka kwa sababu najua mimi nikishapenda nimependa kweli. Sipendi kuumizwa.
Yaani upendi kuumizwa. Ukipenda unapenda?
Napenda kweli, naingia mazima bila kujali mtu wa design gani. Hata kama wewe ni kiwete, maskini, nikishapenda basi. Yaani mimi hata nikiona yuko busy na simu, hapo ananichanganya. Nikaa na mimi tu hivi hivi, sio busy na simu.
Unawaambia nini sasa wanaume? Neno la wanaume bwana wanakuja.
Kitu cha kuambia wanaume kubwa hasa, wawe wavumilivu na wapenzi wao na waonyeshe upendo wa kweli kwa wapenzi wao. Waonyeshe ukweli, maana kuna sawa, ndio kuna baadhi ya wanawake wengine wanafanya vitu ambavyo vya tofauti, wanachiti, lakini kuna wanawake watakatifu kama kina sisi, tukipata tumepata kweli. Saa ile unakuta mwanaume mwingine anasema ah, mwanamke yule, hata akimpata mwanamke yule anasema mwanamke yule yupo kama yule mwenye tabia mbaya, lakini unakuta pengine huenda ndio ilikuwa bahati Mungu kamnyoshea, hajui. Sasa mfano kama mimi mtu akija kwangu, bwana, mimi nimekupenda, sawa, huyo mwanaume pengine kuna mpenzi ashakuwa naye kamfanyia vitu vya ajabu, hata hisi tu moja kwa moja huyu ni kama yule, lakini mimi Kwa ina maana sasa hivi mimi nimeamua tu moja kwa moja kuwa niendelee kwa bizi zangu na sanaa yangu, pale Mungu inshallah akinisaidia